Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Niko na Lola Mziwanda. Lola, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Fresh.
Lola, hizo nywele huwaga zikupi shida na kiaina fulani?
Hapana, sijawahi kunipa shida kwa sababu nilifanya maamuzi kabla kuwa nazo, nilikuwa nishaamua like mimi ni hivi basi, na nywele nazo zikafuata, kwa hiyo hazijawahi kunipa shida.
Lakini nywele zote hizo ni original, hakuna kwamba masuala ya kuchanganya na nywele zingine hizi za dukani.
Hapana, dread ni za kwangu na huwa sometime nabadilisha rangi. Kuna kipindi nilibadilisha muonekano, watu waliona niliweka rangi tofauti tofauti, nilikuwa na kijani, blue, sijui kila aina ya rangi. Kwa hiyo hivyo ya nikitaka kubadilisha muonekano kiivo kidesign, kama kuna kipindi nilinyoa pembeni kidogo, lakini dread bado zikabakia pale pale, na sasa hivi nasuka pembeni hivyo.
Ulipitia situation gani pindi umefanya maamuzi ya kunyoa nywele zako pembeni? Ilikuwa ni kawaida tu, aidha ulikuwa unanyoa lakini moyo si wako?
Kuna video nilikuwa natakiwa kushuti na huyo mwenye video yake alikuwa anahitaji nibadilishe muonekano kidogo, kwa sababu kama wewe unafuatilia nilikuwa na muonekano wa aina moja karibia kwenye kila video. Kwa hiyo akawa amenipeleka saluni na akahitaji nifanye baadhi ya vitu changes, nikasema okay, na mimi pia nilikuwa nahitaji nahisi kwa muda ule ngoja nibadilike, ndio nikabadilika, nikaamua ngoja nikate kidogo pembeni.
Hivi kuna mahusiano gani kati ya marafiki wa kizungu na Rasta?
Marafiki wa kizungu na rasta?
Maana kumekuwepo story mitaani kwamba marastamani au marasta woman, marastafarians ndio mnasemaga nyinyi. Wengi waga wana marafiki wa kizungu sana, yaani wazungu wengi wanapenda kuwa na urafiki na watu ambao wamefuga hizo nywele namna hiyo. Kuna ukweli wowote hapo?
Hapana, ila kitu ambacho najua mimi ni ile mtu kuwa real. Marasta wengi wako real. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mtu anaona kwamba huyu mtu yuko kwenye ile nature yake na nini, yani sio wale watu wafata mkumbo. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa chachu ya kumshawishi mtu. Inawezekana hata wazungu watu wanaodhania kwamba wanapenda rasta au wanapenda watu kwa sababu ya dread, sio dread. Kwamba wao kinachowavutia ni the way wale watu wapo, kwa sababu wako real. Kuna vitu ambavyo wanavifanya tofauti labda na watu wengine ambao hawana dread. Kwa hiyo hivyo labda ndo vinavyowavutia watu, lakini mimi siamini kwenye scenario like kwamba mtu mwenye rasta ndo anapendwa na wazungu.
Lola, umekuwa mtu wa kuonekana mara kwa mara sehemu za bata na umekuwa mtu wa kusafiri safiri sana. Ipi siri ya mafanikio yako? Maana huwezi kusafiri bila kuwa na pesa. So kama pesa unayo, siri ya mafanikio ni ipi hasa?
Kwanza mimi sio mtu wa bata, hiyo kwamba niko kwenye bata sana sana, lakini kusafiri ni kweli nasafiri sana. Mimi ni mtu ambaye najitoa mwanga. Inawezekana nikawa na nauli ya kwenda na kurudi na nikaenda bila kujali kwamba nitaishije, nitafanya nini, na nikifika huko napambana nafanya vitu vingine. Yaani maisha yangu niseme kwamba nilijitoa, niliamua kujiweka rehani, mimi nafanya hiki, nafanya kile, nafanya hivyo. Yaani nahisi hiyo ndo inanipa ile power ya kwamba uthubutu nimeshafanya, alafu vitu vina happen. Saa nyingine hata wakati ule ninaoanza kwamba okay, naenda labda let's say naenda Rwanda, naenda Rwanda, alafu yani najua tu kwamba nikifika kule basi nitafanya hiki na hiki, nitarudi. Unajua? Kwa hiyo naamua tu najitoa, nina nauli yangu ya kwenda na kurudi, huyo nimeenda, nikifika kule huko huko ndo michongo mingine pia inazalika, inakuja kwa staili hiyo ya kujitoa. Sina ile kwamba niangalie nina ndugu au sina ndugu au imekuwaje kuwaje. Na nahisi imejengeka kwangu huko nyuma wakati niko mdogo, tangia niko mdogo, wakati nasoma nilipelekwa shule nje ya nchi, unafahamu?
Nimepelekwa shule nje ya nchi, hii nahisi ilinijengea ile power. Nimeenda sehemu ile kwamba hauna ndugu, hauna nini, nini, nikaanza maisha hivyo. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho kwamba siogopi kusafiri. Nikitaka kusafiri, sijali huko nakoenda, nina ndugu, nina mtu nayemjua, simfahamu, hapana. Mimi najitoa tu, hiyo tayari nishafika kule. Kwa hiyo hayo mengine atakayoendelea ni mimi na watu wa huko, na sikudanganye mtu. Kwanza ni raha sana kukutana na watu ambao hawakujui kabisa in toto. Na pale ndo unajua kabisa okay, kumbe iko hivi, iko hivi, maisha ni hivi, ni hivi. Yeah. Na enjoy sana kila moment inayopitia kwenye safari zangu.
Licha ya kusafiri kote huko, mara nyingi tumekuwa tukikuona huko karibu sana na wanaume kuliko wanawake wenzio. Mi baadhi ya video nyingi ambazo nakuonaga. Hii inatokana nini? Unapenda sana kuwa na ukaribu na marafiki wa kiume kuliko wanawake au vipi?
Napenda marafiki wote. Na sasa napenda zaidi marafiki wa kike.
Unapenda sana marafiki wa kike. Kweli?
Kweli napenda sana marafiki wa kike kuliko wa kiume. Lakini inatokea hata mimi mwenyewe sijui tu inatokeaje. Yani wanaume wanakuwa wengi zaidi kushinda wanawake. Lakini for real, yani kutoka ndani ya moyo wangu napenda marafiki wa kike zaidi. Lakini sijui ni wapi tu tunashindwa kucope. Kuna watu na ninapata approach nyingi za wanawake. Yani ile kwamba kuwa rafiki yangu, mtu ile ananifuata au mtu DM au nini na nini anataka tuonane nini, marafiki wanani approach like okay, mtu anakuja na ile shangwe, unajua ile mtu anakupokea ile kwa mara ya kwanza, afu I'm like okay, kwa sababu mimi mwenyewe pia napenda, unajua kuna baadhi ya vitu ni rahisi kuwa unaongea na msichana kuliko kwenda kuongea na mwanaume. Ehe, na mwanaume. Kwa hiyo mtu akija ile mara ya kwanza nasema labda rafiki. So unajua hata urafiki nao una process. So tu ile mara ya kwanza mmeonana nini nini urafiki. Lakini kinachokuja kutokea sijui the way mimi ninavyoishi, kwa sababu hata kabla ya mimi sijamkataa yeye mwenyewe ataanza kujikataa. Kwa sababu watu wengine nawapata nahisi wana define tofauti, wanahisi kwamba Lola labda ni mtu wa masuala labda ya nanili hana sana sana au vitu kaa hizo. Kwa akija kwangu anaweza akakuta siku nzima niko nyumbani, sitoki. Lola wapi? Nipo. Sina mpango, labda najitengenezea tu hapo nyumbani kadude dude fulani hivi kaati. Kwa unakuta ninapata approach nyingi sana, alafu watu ambao nakopi nao wadogo sana, ni kiasi kidogo sana. Wasichana wengi sana wananitafuta, wengi, na sijui saa nyingine hata saa nyingine najiuliza sijui wananitafutia nini. Wallahi.
Kweli. Moja ya vitu ambavyo watazamaji wangu naamini watatamani kujua kutoka kwako ni namna ulivyo na muonekano wako. Nikija kwenye muonekano wako wa body, una tattoo hizo. Ambapo hizo tattoo naona kuna mic, kuna maneno mengine yameandikwa, kuna maurembo mengine ambayo mimi sielewi maana yake ni nini. Lakini kuna nembo nyingine ambayo naiona kwenye mkono wako hapo, hiyo hapo. Hii hapa hii. Hivi Lola, hiyo ina maana gani?
Hii ni sign ya peace.
Amani.
Yeah.
Na kuna majina kama mawili matatu hivi umeandika hapo ya kina nani?
Aha, hii ni Mitriv. Mitriv inamaanisha maisha yangu. Yeah.
Kwa hiyo hapo hiyo ina kuna maana ya amani ya maisha yangu au kwa sababu naona hiyo nembo and then uko mbele.
Okay, hii amani ni mi napenda sana amani. Sipendi mikwaruzano, sipendi kabisa ni maisha ya kuwa na vita na watu na nini, vitu kama hivyo naviepuka. Yani sivipendi. Napenda amani. Alafu hii maisha yangu Mitt Liv nilikuwa nataka kuandika, ingekuwa inawezekana hata kwa Kiswahili ningeandika, lakini ukiangalia maisha yangu ni refu sana.
Ndio ya.
Kwa hiyo niliangalia ya kwa lugha gani ambayo inaweza ikawa ina sound vizuri ambayo itanivutia. Hiki hapa ni Kiswedish.
Okay.
Ndio inaitwa hivyo Mitt Liv. Kwa hiyo nikaamua kuchagua okay, hii hapo, kwa sababu maisha yangu mimi mwenyewe tu tayari ni ni vitu vingi nimepitia. Ndio maana nikaamua ngoja ikae hapo, ngoja ikae hapo, kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo nahisi ni inspiration pia kwa watu wengine.
Okay.
Yeah.
Lola ni mama watoto wangapi?
Moja.
Lola, kumbe una mtoto kweli?
Hadi unaniuliza kwa sababu unajua.
Afu mwanao kijana mzuri sana yule namuona. Lakini kama sikosei ni mzungu ule mtoto eh? Ni chotara tuseme au sio?
Babake Mswahili kabisa. Huyo huyo. Huyo huyo watu wanamjua ndo babake.
Babake naye. Babake naye.
Huyo huyo watu wanaomjua, watu wanamjua ndo yeye, huyo huyo ndo babake.
Sasa Waswahili wawili nyote mablaki mnaenda kuzaje mzungu ndugu yangu? Mbona sikuelewi naye?
Huko upande wa mabibi mababu huko, yeye mwenyewe ana chembe chembe za uzungu, yeye mwenyewe muone, yeye mzungu, yeye mwenyewe mzungu. Na mimi huko nyuma mababu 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 wazungu, ndo mtoto amekuja kutokea hapa sasa hivi. Sasa kama baba mtoto mwenyewe tayari ameshamkubali. Sasa nyie nani hadi mkatae? Ambao naona mzungu ni wao.
Kwa hiyo yule mtoto wako, mtoto wewe umezana na Mziwanda.
Nimeshasema ni huyo watu wanayemjua ndo baba wa mtoto.
Okay. Hongera sana kwanza kwa kuitwa mama, kwa sababu watu wengine wakikuona mtaani hawezi kuchukulia kama kweli wewe ni mama, lakini kumbe mtoto wako unaye na unamlea vizuri. Kwa nini mtoto wako amekuwa mtu ambaye unamweka yani yuko private sana, hutaki jamii imuone? Kwa sababu najua hata hii itakuwa like exclusive kwa walio wengi, watashangaa kumbe he, Lola kumbe ana mtoto. Kuna watu ambao walikuwa wajui kama ana mtoto. Mtoto unaye, lakini mara nyingi upendi sana kuonekana naye maeneo yako yoyote yale ya masuala ya kikazi, muziki na nini, na hata sehemu zingine ambazo unakula bata mara nyingi, hata ukiwa peke yako, japo umesema sio mtu wa bata, ukiwa sehemu zozote zile ambazo uko close, upendi sana kuonekana na mtoto wako. Kwa nini unamficha? Babake hapendi mtoto awe mtu wa kuonekana onekana mitandaoni na wapi? Maana hata Instagram kumposti mimi naonaga ni kazi. Umemposti majuzi tu kwenye birthday.
Ya, yani ilikuwa kwamba ngoja kwanza akue. Akue kiasi kwamba sikutaka tu awe yani exposure hivyo, yani kila kitu yani umo ndani. Ila ikifika stage kama watu wanataka kumjua basi watamjua, ndo kama hivyo tayari watu washamjua, haiwezi kafichika tena. Lakini mi mwenyewe kama mzazi, yani na wish kwamba yeye kama yeye yani awe kwenye yale makuzi mazuri yale ya kama watoto wengine, sio kwamba awe exposure zile na yani na dunia ina mambo mengi.
Ila unatamani labda mtoto wako aje kuwa star kama wewe au kama babake.
Hiyo itakuwa ni choice yake yeye. Unajua hata kwenye ustaa kuna watu ambao hawapendi ustaa kabisa. Yani hawapendi, wanataka wawe yani ile private private. Kwa hiyo yeye atakuwa na choice yake. Kama akiamua yeye aje awe daktari ni yeye, mimi nitatoa ile tu mkono wa blessing. Akitaka awe rubani, akitaka awe mcheza mpira. Lakini kitu ambacho ananishangaza mimi, ukimuuliza mtoto wangu unataka kuwa nani, ananiambia anataka kuwa Yesu au Spider-Man.
Unahisi hivyo vipaji ambavyo hizo kazi ambazo anatamani kuja kuzifanya akiwa mkubwa, we kama mama unaweza ukambless kwamba ikionekana kweli anaendelea kuweka maanani kwenye hizo fani?
Yeah, mimi nitambless ingawa sijui itakuwaje kuwaje, yani hiyo kuwa Yesu, kuwa Spider-Man, kwa sababu inabidi kiukweli, yani sijui yeye kichwani kwake anawaza nini, lakini nilijaribu hata mimi mwenyewe kumuuliza ile like kwa nini unataka kuwa Yesu au Spider-Man? Na jibu alionipa ananiambia kwa sababu anasaidia watu. Like, yeah. Kwa sababu mimi hata wakati namuuliza nilikuwa nategemea okay, anataka kuwa pilot, anataka labda kuwa mwalimu au kuwa nini. Like okay. Au nikasema labda kwa vile bado ni mtoto, yani ana kitoto haelewi, labda haelewi vitu anavyovisema. Sijui.
Kwa msema anataka kuwa
Anataka kuwa Yesu au Spider-Man.
Yesu.
Yes.
Kwa sababu Yesu anasaidia watu, sio?
Yeah.
Lakini kumbuka Yesu hakuoa. Kama mama utakubali kijana wako.
Yani mimi mwanangu like nitakubali as long as yeye kinamfanya anakuwa happy, anakuwa na furaha na afanye vitu kuvunja nini taratibu za kijamii na nini na nini.
Anakuwa na furaha.
Mimi mkono wangu wa blessing nitampa. Yeah,
Okay. Bwana Lola, kwa kumalizia, naona wewe ni moja kati ya kina dada ambao mara nyingi hata kwenye masuala ya asili asili sana wanakutumia, hata uvaaji, kuna wakati unavaga sana vitu vya asili, na kuna namna radios na TV zinawasupport pia.
Tumeona new radio in town, Crown Media imefunguliwa, Alikiba amefungua radio yake, slogan yake hapa ni nyumbani. Nadhani ushakutana sana na hizo habari huko mtaani. Diamond pia na radio. Kama msanii mwenzako au kama wasanii wenzako wameamua kuanzisha hii biashara, umeonaje huu mwendelezo wa wasanii kuendelea kufungua vituo vya habari kwa upande wako?
Ni kitu kizuri sana. Unajua kama mwenzako akifanya jambo jema ni vizuri kumsifia. Kwa hiyo kwa wao kiukweli ni hatua nzuri ambayo wamefikia. Tulikuwa tumezoea kuona kwamba wasanii ni watu ambao wanaenda kwenye vyombo vya habari vya watu wengine. Kwa hiyo kama imefika stage hadi wasanii wao wenyewe wanamiliki vyombo vyao kama hii ambayo na Alikiba amefanya sasa hivi, ni kitu kikubwa. Unajua kwanza na imani kwa sababu yeye tayari ameshapitia huko kwenye usanii, amejua soling zetu jinsi tunavyopita. Kwa hiyo itakuwa ni chachu kwa ajili ya vijana wengine kuwasaidia, kuwashika mkono, kuwapeleka sehemu nyingine. Kutakuwa kuna uhuru fulani hivi kwenye masuala ya sanaa. Yaani hata ile mambo ya kubaniana baniana nini hata hayatakuwepo kwa sababu yeye mwenyewe yuko pale, yani ni kama anatuwakilisha sisi. Yeah.
Mimi nakushukuru. Kama kuna jambo unaweza kuambia Watanzania wanakutazama leo.
Naweza kuambia kwamba nawapenda sana na niwakaribishe sasa hivi. Mimi ni manager, yani entertainment manager kwenye Afri Beach Club. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anapenda mazingira ya beach beach hivi, club kujirusha, nawakaribisha sana. Au kama una kazi zako, kama wewe ni msanii unahitaji mazingira mazuri kuja kufanya show na nini, kwa hiyo waje kwa wingi na ipo Msanga Mkuu, Mtwara na nyingine ipo Zanzibar.
Iko wapi?
Kwa hizi sehemu mbili, kama unataka kwenda kujivinjari Mtwara au Zanzibar, ya check on me.
Asante sana.
Asante pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.